Karibu sana kupitia YouTube chaneli yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Kwa mara nyingine tena, kama huja subscribe basi ni kuombe kusubscribe kwa sababu utakuwa umefuatilia yote ambayo tutakuwa tunakuletea hapa. Mpaka time hii Marekani yawa nchi yenye maambukizi mengi zaidi ya China. Marekani yazidi China kwa idadi ya maambukizi. Marekani imeripoti jumla ya maambukizi 85,594 na kuwa yenye maambukizi mengi zaidi ikizidi China yenye maambukizi 81,340 na Italia yenye maambukizi 80,589. Hata hivyo, Italia bado inaongoza kwa vifo vilivyotokana na virusi hivyo ikiwa imetangaza vifo 8,215 ikifuatiwa na Uhispania yenye vifo 4,365 huku Marekani ikiwa na vifo 1,300 na China vifo 3,292. Lakini huko Chicago katika gereza la Cook County lenye wafungwa 5,400, wafungwa 24 wamepatikana na maambukizi ya virusi hivyo baada ya wafungwa 89 kupimwa baada ya kuonesha dalili kama za mafua. Aidha, meya wa Los Angeles Rick Garcetti ameonya kuwa kwa namna maambukizi yanavyoongezeka, California yenye maambukizi 4,044 inaelekea kuwa New York, huku New York yenye maambukizi 38,977 inaenda kuwa kama Italia. Lakini wakati huo ubalozi wa Marekani wawashauri raia wake kurudi nyumbani. Tanzania hii ubalozi wa Marekani wawashauri raia wake kurudi nyumbani. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa wito kwa raia wake kurejea Marekani kufuatia uwepo wa maambukizi ya virusi. Ubalozi umewataka raia wake wote wanaotaka kuondoka kufanya hivyo mapema kutokana na mashirika mengi ya ndege kusitisha safari. Umesema hadi kufikia Machi 29, 2020, shirika la ndege pekee litakalokuwa na ndege za kutoka nje ya Tanzania ni shirika la Ethiopia. Ubalozi huo umesema kwa sasa haushughuliki na kuwatoa raia hao nje ya Tanzania kuwarudisha Marekani, ila kama hatua hiyo itafikiwa. Umewataka wale wote watakaotaka kutafutwa na ubalozi huo kutuma taarifa zao muhimu za utambulisho. Hadi sasa Marekani ambayo ndiyo nchi yenye maambukizi mengi zaidi ina jumla ya maambukizi hayo niliyoyataja 85,594 yaliyorekodiwa na vifo 1,300. Basi ni kuombe kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata mengi na mengine zaidi ambayo tutaendelea kukupatia hapa hapa. Niseme karibu na asante.